Hello, kama kawaida yetu leo tunaletea listi za wasanii ambao wanafanya kazi serikalini, yani wamepata uongozi serikalini, aidha udiwani, ubunge hadi ukuu wa wilaya. Na katika listi yetu tunaanza na msanii mmoja baada mwingine. Namba moja ni Joseph Mbilinyi, wengi wanamuita Mr. Two Sugu. Huyu aliwahi kushiriki katika nafasi ya ubunge, na tunakuja kumpata mwingine, nadhani Joseph Mbilinyi unamjua, ambaye anaitwa Sugu Joseph Mbilinyi, Sugu Mr. Two, ambaye baada ya kumaliza ubunge wake akaja sasa hivi anasimamia Bongo Flava Honors na kiongozi wa Bongo Flava Honors huyo ni Sugu au Mr. Two Sugu au Too Proud, yote majina yake. Tutakuja listi letu, tunaendelea, tunakuja msanii mwingine anaitwa Joseph Haule. Huyu ni Professor J. Huyu naye alipata nafasi ya ubunge, lakini huyu muda mrefu sana alikuwa anafanya kazi serikalini kwa sababu alikuwa anatumikia nafasi ya umeneja wa TTCL. Alianzia kule Tanga na amefanya mapinduzi makubwa katika music, akasababisha mpaka kuna baadhi ya wasanii kuingia na kupata majina. Tukisema Parkline, tunakuja Wagosi wa Kaya, yani ukanda ule wa Tanga kipindi ameenda kufanya kazi, wengi sana amefanyia connection ni yeye. Tunakuja tunampata Matonya na waazi wasanii wengine, Mr. Ebo pia, wote wametokea kutokana na mgongo wake, kwa sababu yeye alipofika kule yeye ndo alikuwa anapata jina kutokana na kazi zake mbalimbali. Tunakuja tunamkuta hata Bwana Misosi pia, hao wote wametoka kutokana na nafasi yake Professor J kipindi yupo Tanga anafanya kazi ya TTCL. Na tunakuja msanii mwingine tunamuita Hamisi Mwinjuma. Hamisi Mwinjuma wengi tunamjua sasa hivi ni naibu waziri wa michezo sanaa. Huyu ni mbunge pia na ni naibu waziri. Kama mnawahi kukumbuka, kuna kipindi walitoa ngoma moja Professor J pamoja na Mwana FA, nadhani wafuatiliaji mnaijua. Huyu naye pia ameshika nafasi hiyo. Tunakuja tunamkuta Kichwa cha Weusi. Nadhani mnamjua, anaitwa Nikki wa Pili. Nikki wa Pili aliwahi kushika nafasi ya mkuu wa wilaya Kisarawe. Ndo mara yake ya kwanza anaanza kufanya kazi serikalini na kuwa kiongozi wa wilaya ya Kisarawe, na hadi sasa hivi bado ni mfanyakazi wa serikali. Nafasi nyingine tunamkuta Baba Levo, sasa hivi ni mbunge wa Kigoma, naye huyu ametokea sehemu nyingi, ametokea TMK wanaume, wengi walikuwa hawajui. Baada ya TMK wanaume amefanya nyimbo nyingi na ambazo hazikuwahi kupata majina, na akaja akasimama, akaja kupata nafasi ya udiwani kule kule Kigoma, akaja akasimama, ndipo akaja kupata jina kubwa baada ya kuwa chawa wa Wasafi, lakini sasa hivi amekuwa mheshimiwa mbunge wa Kigoma. Tunakuja msanii mwingine ni Janjaro Dogo Janja, sasa hivi ni diwani. Huyu ameshika nafasi ya udiwani. Tunakuja msanii mwingine ni Sheta, sasa hivi naye ni diwani pia ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Msanii mwingine tunakuja tunamuita Keisha. Keisha ni mbunge pia, ni wanaita, ukiachana na ubunge pia na uongozi katika Chama cha Mapinduzi, wanaita wajumbe wakuu wa Chama cha Mapinduzi. Na kunakuja wasanii wengine ambao wengi hatuwezi tukamkumbuka, ambao wale wa miaka 2000 2000, lakini kwa wale chini ya miaka 2000 kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Vicky Kamata. Na huyu ni alikuwa mbunge na ni msanii pia, na kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wamepitia katika nafasi hizi za ubunge, udiwani pia na kitu kingine na uongozi mwingine mwingine wa serikalini.
Hii ndio top list yetu, tunaita top 10 ya wasanii ambao wamefanya kazi serikalini na kuwa viongozi udiwani na kitu kingine, udiwani, ubunge na kadhalika, vitu kama hivyo. Asanteni kwa kuangalia Farijika TV. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment, na tunaendelea kuwapa update mbalimbali ambazo kwamba hautozijua na hautozipata sehemu nyingine yoyote. Hii ndio listi yetu ya wasanii ambao wameshika nafasi serikalini: Mr. Tusugu, Professor J, Mwana FA, Vicky Kamata, Keisha, Dogo Janja, Baba Levo, Shetta, Baba Kaira. Asante.